Ukisikia mambo yamekuiva, basi moja kwa moja naweza nikasema jambo la nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul pamoja na Zuchu limefikia patamu haswa, kwa sababu wale wote ambao walikuwa wakihisi mbona wanazungumza watoto wazazi hawazungumzi, basi hatimaye kauli ya wazazi imeweza kupatikana. Lakini pia vile vile wazazi wote, kama una kumbukumbu vizuri na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuna kauli aliwahi kuizungumza siku moja Bi Khadija Kopa ambaye ni mama yake na Zuchu. Alisema kwamba hana ubaya wowote na Mama Dangote, lakini hawajawahi kuwa karibu kiasi hicho. Wamekuwa wakikutana katika shughuli mbalimbali, lakini katika hili naweza nikasema hatimaye sasa wawili hao walikutana, na wakiwa maeneo ya dukani kwa Esma waliweza kufanya mawasiliano na mazungumzo marefu zaidi. Lakini kubwa kuliko ni ishu ambayo inahusiana na nguri wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu, kwa maana ya watoto wao. Na hili ameweza kulivujisha Esma Platnumz baada ya kuweza kusema kwamba hayawi hayawi sasa yanakwenda kutimia jamani. Hayawi hayawi yanakwenda kutimia. Anazungumza hivyo Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo yamekuiva, kila mmoja akae mkao wa kula. Kwa wale wote ambao walihisi kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava analeta porojo pale alipoweza kumtangaza Zuchu kwamba ndiye mkewe mtarajiwa, basi aamini kabisa kwamba kwa sasa mambo hayo yapo katika stage nzuri, lakini pia vile vile tayari hata wazazi wanaonekana wamekwisha kukubaliana, na pia vile vile bondi yao inazidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tumeweza kuona namna ambavyo hata ukitazama hiyo picha tu moja kwa moja unaweza ukagundua furaha, nyuso zao zimejawa na furaha bashasha, kwamba tayari kila mmoja anaona ni heri, ni jambo la baraka kabisa jamani hili, kwa sababu si jambo la kitoto wala si jambo la lele mama. Watoto wanakwenda kuwa au kwenda kufanya jambo moja kubwa sana, jambo ambalo Mama Dangote siku zote amekuwa akimuhusia kijana wake kwamba Diamond, nilitamani sana ili alikwamba bado ni mzima wa afya niweze kuona ndoa yako kijana wangu, au niweze kuona ukiwa katika ndoa. Tunatambua aliweza kuishi na Zari na hata kuweza kupata watoto wawili, lakini hawakuweza kuwa wameoana, kwa maana ya kwamba mke na mume kwa kuweza kufunga ndoa. Na pia vile vile aliweza kuwa na Tanasha Donna Oketch, na yeye pia aliweza kuishi naye na hata kupata mtoto mmoja, lakini hawakubarikiwa kuweza kufunga ndoa. Lakini kwa Zuchu, nguri wa muziki wa Bongo Flava, inaonekana dhahiri amedhamiria na ameamua kuweza kuweka mambo yote makando kando yote ameweza kuyakataa. Sasa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumwoa Zuchu. Jamani, mimi naweza nikasema mambo mazuri hayataki haraka. Hata nguri wa muziki wa Bongo Flava siku moja aliwahi kusema kwamba jamani, muda ukifika kila kitu kitaonekana na kila kitu kitafanyika vile ambavyo inatakiwa. Kwa hivyo kuweni na subra, na Mama Dangote mwenyewe leo hii ameweza kupost na kusema kwamba subra ni kitu kimoja kizuri, na siku zote subra hutoa majibu sahihi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema pia jamani, hili jambo ni kubwa na ni jambo zuri. Kwa hivyo tusubiri tu mialiko ili tuweze kwenda kupiga mpunga. Nini maoni yako kwa upande wako? Unaweza ka drop comment yako, lakini pia vile vile moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako. Baki nasi, lakini amini kabisa kwamba jambo hili linakwenda kukamilika kwa uzuri na kwa asilimia kubwa kabisa. Mama Dangote na Bi Khadija Kopa wapo pamoja kama ambavyo unaona walikuwa wakizungumzia masuala ya watoto wao. Baki nasi, asante sana.